Huduma ya vijana ya NYS ilikuwa imekumbwa na tetesi za ubadhirifu wa pesa. Vijana waliokuwa wakihudumu wakiandamana na kudai kuwa pesa walizokuwa wakitengewa kama akiba zilikuwa zimepotea. Lakini hii leo Waziri Sicily Kariuki alipinga vikali tetesi hizo na kutoa hakikisho kwamba hali ni shwari. Shughuli za NYS zilisitishwa kwa muda mwaka jana kufuatia ufichuzi kuwa viongozi katika idara hiyo walihusika katika kufuja zaidi ya shilingi milioni 791 za umma kwenye idara hiyo. Hata hivyo, serikali imeahidi mwamko mpya wa idara hiyo kufuatia kuteuliwa kwa Richard Ndubai kama mkurugenzi mkuu anayechukua nafasi ya Benson Githinji aliyejiuzulu mwezi Novemba mwaka jana. Waziri Kariuki pia alihoji kuwa ingawa NYS ilikuwa imesakamwa na madeni ambayo hayajalipwa, mikakati kabambe imewekwa ili kubaini wale wote wanaodai idara hiyo na ikiwa ni madeni ya kweli.
A thorough forensic audit of all NYS supplies and pending bills is currently ongoing at the institution to determine the genuine claims that will be paid.
Huduma ya NYS inapania kuwasajili upya vijana waliokuwa wakihudumu kote nchini kuanzia Jumatatu ijayo na itaongezea sehemu kama Mtwapa na Kongowea huko Nyali katika mradi huu. Victor Kenani, Citizen Nipashe.